Tulisema tutakuja kuondokea hapa kwenye masuala ambayo watu wa peponi watakuwa wanawauliza ndugu zao walioko motoni. Hapa duniani kila mtu yuko rehani, anategemewa kunasuka hapo kutokana na amali zake anazofanya hapa duniani. Kwa sababu ya imani na amal, ndio maana Allah akasema illa kullu nafsin bima kasabat rahinatun illa ashabal yamin, watu wote wako rehani, cha kuwakomboa hapo ni kile wanachochuma katika amali njema. Alivyotumia ile istithnai, alisema watu walioamini na watendaji hawa toka hapo ndo wako katika utaratibu, wanajua majukumu yao. Hawa hawaambiwi wako rehani, wameletwa hapa kwa lengo na wanaishi kwa mujibu wa lile lengo, wanafuata utaratibu, hawaambiwi wako rehani kwa sababu kile walicholetewa ndicho wanachoishi nacho. Yale yanayowakabili wanafahamu. Kwa hiyo wako katika kufanya matayarisho wakutane na matokeo mazuri. Hawa hawaambiwi wako rehani. Hawa watu ambao wamekuja wakafata utaratibu, wakaenda na malengo ya kuletwa kwao, ndio watu wa peponi, watu wa upande wa kulia, ashab al-yamin. Wakiingia peponi watakuwa wanawamisi watu wao muhimu, na walikuwa watu wao wa karibu duniani. Kumbukumbu za binadamu baada ya kufufuliwa zinakuwa kubwa kuliko hapa duniani. Hapa duniani mtu mara husahau, lakini kule akifufuliwa mtu anakuwa na kumbukumbu zake kamili. Kila kitu kilichojiri kwenye maisha yake ya duniani atakuwa anakikumbuka. Kwa hiyo kama kulikuwa kuna mabesti wake duniani walikuwa hawawezi kukaa siku mbili hawajaonana, ile hali kule itawasukuma kuwaulizia, mbona fulani simuoni, yuko wapi, kafikwa na nini? Kwenye sura ya 37, Suratu Safati, kuanzia aya ya 51 mpaka ya 59, Allah anasema watu wakiingia peponi, kabla ya kila mtu kwenda kwenye daraja yake, kwenye makazi yake, watakuwa na nafasi ya kukutana sehemu kama mapokezi hivi. Kama mmeingia kwenye hoteli kubwa, kabla ya kila mtu kwenda kwenye chumba chake, basi mnakutana reception chini, mnafanya maongezi kidogo. Na baada ya watu kutoka mauqiful qiyama, kwenye hisabu na malipo, watakapoambiwa waende peponi, kuna sehemu kwanza watakuwa wamekutana, wanachanganyika, na hapa ndipo yatakapojiri hayo maongezi. Yamezungumzwa kwenye sura tofauti tofauti kwenye Qur'an, lakini kwa mujibu wa wakati kwanza tuchukue hizo aya za Suratu Safati. Anasema Allah, wa aqbala ba'duhum ala ba'din yatasaalun, watu wa peponi watakuwa wamekaa sehemu wameelekeana, yani kama kuna viti virefu hivi, kama wale wasafiri uwanja wa ndege au bandarini wanaokaa kwenye viti virefu, benchi hili waliokaa wanaangalia huko na hilo waliokaa wanaangalia huko. Ndio hiyo aqbala ba'dhum ala ba'din yatasaalun, watakuwa wameelekeana, wanaongea, wanaulizana. Kuulizana huku kunakuwa ni masala yale yale ya duniani, kama nilivyosema, mtu hamuoni ndugu yake anamuuliza. Kwa hiyo katika jumla ya kuulizana kwao, qala qailun minhum, anaweza akasema mmoja kati yao, anaanzisha mazungumzo, anauliza suala au anatoa taarifa. Inni kana li qarin, najua jamani, mimi duniani nilikuwa na rafiki yangu, sahibu wangu, ndugu yangu wa karibu sana, lake langu, langu lake.
Lakini simuoni hapa kwenye mazingira haya, hatuko naye. Rafiki yangu huyu yakulu, alikuwa anasema mara nyingi, ananiuliza, nikimhamasisha mimi kwenye mambo ya kheri, mambo ya ibada, anakuwa mzito. Nikimkumbusha habari za akhira, anakuwa haamini. Ishara ya kuwa haamini, alikuwa ananiuliza, a innaka lamina almusaddiqin, kwani nawe ni katika wanaoamini, ni katika wanaosadiki? A idha mitna wa kunna turaban wa izama a inna lamadinun, unaamini hivyo sisi tukeshakufa tunazikwa ardhini? Ardhi haimuachi mtu, unaoza. Kama kinachobaki muda mrefu mifupa. Mifupa nayo pia ikipitiwa na muda mrefu inaliwa na ardhi, unabakia mchanga. Unaamini mtu aliyepotea kwenye ardhi atapatikana tena? Arudi awe kama alivyokuwa? Aulizwe masuala ya mambo yaliyojiri zamani? Alikuwa rafiki yangu ananiuliza hivyo, wewe unasadiki? Sasa mtu anaongea na wenzake, ni mazungumzo ya kukumbushana historia ya ulimwengu uliopita duniani, na dunia haipo tena. Na peponi mtu hatakiwi akae na shauku ya jambo, anatamani ambiwe haliwezekani. Mtu atakapoyakumbuka hayo yaliyojiri, Allah anasema atamuuliza, qala, atasema Allah, hal antum muttali'un, huyo anayeuliziwa mnataka mumuone? Sio aliyeuliza peke yake. Kwenye kikao ambacho watu wanazungumza, wanaulizana habari ya fulani, Allah atawauliza hal antum muttali'un, munataka mumuone huyo jamaa wenyewe? Bila shaka watasema tunataka tumuone au tuonane naye. Fatala, kwa hiyo wataangalia waonanishwe naye. Faraahu fi sawa'il jahim, yule aliyekuwa na shauku ya kutaka kumuona ndugu yake yuko wapi, ataonyeshwa yuko katikati ya moto wa jahim. Na si kama anamuona picha tu, lakini pia Allah atatengeneza mawasiliano hai, live communication, wawe wanazungumza aliyeko peponi na aliyoko motoni. Sasa huyo aliyekuwa anamtafuta ndugu yake kishamuona yule kule, na yule aliyoko huko motoni anamuona ndugu yake huyu. Wanaongea, wanasikilizana na wanaonana. Kwa hiyo aliyeko peponi atamwambia ndugu yake wa motoni, qala tallahi in kitta laturdini, ndugu yangu, mwenzangu, rafiki yangu, ulikuwa umekaribia uniritadishe na mimi. In kitta, ulikuwa ushakaribia, laturdini, uniritadishe na mimi. Jinsi ulivyokuwa unakufuru, bado Allah anakupa riziki, maisha yako mazuri, pesa imekuchanganyia. Na mimi pamoja na ibada zangu wakati mwingine mazonge, hali ilikuwa taiti. Sasa nikaona huyu mwenzangu mbona yeye hajali ibada, hajali chochote, sina mimi niingie tu katika anga zake nifanye anayoyafanya na mimi maisha yaninyoke. Kwa hiyo kule peponi kastahamili, akaishi kwenye maisha ya ibada, kafaulu. Siku atakayoonana na rafiki yake aliyekuwa anamhusudu, katoka kimaisha, atamkumbusha amwambie, tallahi in kitta laturdini, wallahi ndugu yangu ulikuwa unakaribia uniritadishe na mimi kidogo ni kufuru. Laula ni'matu rabbi, kama si neema ya Mola wangu akanijaza imani, akauthibitisha moyo wangu kwenye taa, nikabaki kwenye maisha yangu ya ibada mpaka nikafa. Laula ni'mata rabbi, kama si hiyo neema ya Mola wangu, la kuntu minal muhdarin, na mimi ningekuwa ni katika waliohudhurishwa huko motoni. Afama nahnu bimayitin, kwani si unajua huku si hatufi tena, illa mautatuna alula, isipokuwa mauti yetu yale yale ya kwanza tu duniani. Hapa sasa hivi hamna kufa tena, wewe hufi na mimi sifi.
Wama nahnu bimuadhabin, na sisi huku tulikowekwa hatuadhibiwi. Mashaka ndo yale yale tu ya ugumu wa maisha na usumbufu mwingine wa duniani. Kule ni kwa hala kwa mtihani, mtihani umeisha, sasa hivi sisi tuko katika neema. Kwa hiyo yatajiri huko akhera maongezi kama hayo, watu wa peponi na watu wa motoni. Aya zetu hizi za sura tunayoenda nayo, Suratul Mudaththir, watu wema fi jannatin yatasaaluna, kwenye aya ya 40 watakuwa wako peponi, na peponi watakuwa wana nafasi ya kuongea, wanaulizana. Yatasaaluna, wanaulizana, anil mujrimin, kuhusu ndugu zao waliofanya makosa. Mujrim ni mwenye kukosea, jarima ndo yale makosa yenyewe. Kama mtu unavyoambiwa kapelekwa maabusu, ana kesi ya jinai. Kwa hiyo na Allah hapa kuna mambo hayataki, yanapofanyika yanakuwa ni makosa, anayoyafanya ndo anaitwa mujrim. Sasa kama hukupenda kujidhibiti, usiwe mfanyaji wa makosa. Ukiishi unavyotaka, ukiondoka unabeba hilo jina la kwamba wewe ni mkoseaji, umefanya makosa, umeishi kimakosa. Kwa hiyo watu watakaokuwa walijitahidi kujibana wasikosee, na walipokosea wakatumia fursa ya kuomba msamaha au kutubia makosa yao, wakiondoka vizuri, wao ndo watakuwa watu wa peponi. Na wakifika peponi watawakumbuka ndugu na jamaa zao, bila shaka watakuwa na nafasi ya kuwaongelea. Wataulizana kuhusu ndugu zao walioko kwenye makosa, ambao makosa yao yamewatia hatiani na wamestahiki adhabu. Maongezi yao yatakuwa kama hivi: watu wa peponi watawauliza watu walioko motoni ndugu zao, ma salakakum fi saqar, ndugu zetu, kilichokutieni motoni, kilichokupelekesheni motoni ni kitu gani? Ilikuwaje hata mkaenda motoni? Aya 42, jawabu za walioulizwa. Qalu, watasema, lam naku minal musallin, sisi hatukuwa miongoni mwa wenye kusali. Ma salakakum fi saqara ni swali wanalouliza watu wa peponi kuwauliza ndugu zao ambao hawakubahatika kwenda peponi. Lam naku minal musallin, sababu ya kwanza, hatukuwa sisi miongoni mwa wenye kusali. Qala almujrimuna, hao wenye makosa waliokosea watasema, mujibina lisailin, kuwajibu wanaowauliza katika ndugu zao ambao wako peponi. Wanawauliza kilichokupelekesheni motoni ni nini? Waulizwaji watajibu, lam nakum minal musallina fi dunya lirabbil alamin, tumeishi muda mrefu wa kutosha duniani kama nyinyi wenzetu mlivyopewa muda wa kutosha, lakini muda wetu tumeutumia vibaya, hatukuwa tukiswali kwa ajili ya Allah Mola wetu, Mola wa ulimwengu. Kwa hiyo mtu kama hakuswali kabisa atajibu hivyo. Kaswali swala mbovu mbovu, ataambiwa kosa lako ni kwamba hukuswali, swala zako zote mbovu mbaya, hazikidhi haja, hazina kiwango cha kustahiki kulipwa. Kwa hiyo una deni la Allah na malipo yake ni kuadhibiwa. Kwa hiyo watakuwa wanajua hili ni moja katika makosa yao. Lam naku minal musallin, sisi hatukuwa ni miongoni mwa wenye kusali, hatukusali kwa kweli. Walam naku nut'imul miskin, na kosa la pili, Allah katupa riziki alhamdulillah, uwezo tulikuwa nao, lakini hatukuwa miongoni mwa wenye kujua kujali shida za watu maskini. Hatukujua, hatukutumia uwezo tuliokuwa nao kuwasaidia angalau chakula watu maskini. Lam naku, hatukuwa sisi, nut'imul miskin, tukiwalisha maskini, hatukuwasaidia chakula maskini. Kwa hiyo wewe unakula mpaka unatupa, Lakini ukisikia mwenzako hajakipata mpaka saa 10 ya jioni, hajui chakula cha leo, unaambia uzembe wake mwenyewe, mjinga sana. Hivi mji huu unashindwa kupata angalau 3,000 ukanunua kilo ya unga ukapika na watoto? Watu wengine wajinga sana, halafu wanaishi kwa kutegemea nguvu na jasho la watu wengine tu. Kwa hiyo wewe unaicheka shida ya mwenzio, na halafu hasalimiki na maneno yako ya kumtukana, kumsubu, kumuumbua. Siku hiyo utakumbuka kwamba Allah alikuhimiza katika mambo ya kheri, tumia alichokupa Allah kutafutia pepo yake. Na Allah alikupa cha kuitafutia pepo, hukutaka kuitafuta pepo kwa alichokupa Allah. Kwa hiyo utakumbuka uwezo nilikuwa nao, lakini sikuwa mtu mwenye msaada kwa uwezo wangu. Lam nakun nut'imul miskin. Kama mnauliza kilichotuletesha huku, kosa la pili ni hilo. Baada ya kuwa hatukusali vizuri, pili, hatukujali shida za watu maskini. Na la tatu, baada ya kusema walam nakun nut'imul miskin, hatukuwa tukilisha maskini, yani walam nakun natasaddaqu, sisi tulikuwa hatutoi sadaka, mikono yetu ilikuwa ya buli, tunatumia kwenye maasi ya pesa zetu, lakini hatukuzitoa kutumia kwenye njia za kheri ambazo anaziridhia Allah. Lam nakun nutasaddaqu, hatukuwa tukitoa sadaka. Wa nuhsin ila alfuqarai, na hatukuwa tukifanya kwa sababu ya uwezo tuliokuwa nao tabia ya kuwafanyia wema watu mafakiri. Hatukufanya hivyo, hatukufanya wema kwa ajili ya alfuqara wal masakin, watu mafukara na maskini. Kwa tukawacheka, tukawatukana, tukawaumbua, lakini hatukuwa tukiwasaidia. Kwa hiyo hilo ni kosa na limepelekea tuje huku. Qala Ibn Kathir, mwanachuoni Ibn Kathir amesema, muraduhum, makusudio yao wakijibu jawabu hiyo, muraduhum, makusudio yao, fil ayataini, katika hizi aya mbili, lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin, wanamaanisha ma abadna rabbana, tumekaa muda tuliokaa duniani lakini hatukumuabudu Mola wetu. Wanakusudia kupeleka ujumbe huo, ma abadna rabbana, hatukumuabudia Mola wetu, wala ahsanna ila khalqihi min jinsina, na hatukuwasaidia viumbe wake. Yani kama Allah anavyosema, wa aqimu salata wa atu zaka, au wa aqamu salata wa atau zakata. Mambo haya mawili kwenye Qur'ani huwa yanaambatishwa pamoja, kusimamisha sala na kutoa zaka. Zaka pia huwa inaitwa sadaka. Sasa ikiwa zaka ndio inakuwa sadaka ya wajibu, sadaka nyingine inakuwa ni ile ya tatawu, ya sunna. Sasa kusimamisha sala hiyo ni haki ya muumba iliyo juu ya viumbe wake, hiyo wanasema hawakuitekeleza, ndo maana yake lam naku minal musallin. Na hii walam naku nut'imu miskin ndo kama hiyo itau zaka, kutoa zaka, ambayo kutoa zaka ni haki ya viumbe. Kwa hiyo haki ya muumba hawakuitekeleza na haki ya viumbe hawakuitekeleza, wanadaiwa huku na huku. Mtu ambaye anajua haki za muumba wake na akajua kwenye maisha yake ana haki za viumbe wenziwe akazitekeleza, anaondoka vizuri. Lakini huyu anaenda kujua mwisho mahala ambapo kujua kwake hakumsaidii tena. Sikutekeleza haki za Mola wangu kwa kushikamana na sala, mahusiano na mawasiliano yangu na muumba wangu yalikuwa mabovu. La pili, kulikuwa kuna haki za viumbe wenzangu, binadamu kama mimi, haki zao zimo kwangu kwenye mfuko wangu, sikuwafikishia haki yao. Sio wamesifiwa watu wema, wa fi amwalihim haqqun maalum lisaili wal mahrum, wenye mali kwenye mali zao munaingizwa haki maalum, sharia inatambua hivyo. Ukiwa na uwezo kwenye unachomiliki, Allah kaweka haki, sio yako.
Umewajibishwa uitoe, ndio hiyo zaka. Hiyo ni haki ya wenzio ambao ni masikini, sawa sawa kama wanaomba au hawaombi, lazima itoke kwako ifike kwa wahusika. Kwa hiyo wewe ukiwa na mali na hutoi zaka, unatumia chako na kisichokuwa chako. Allah kakutahini kwa kukupa, anasema nimekupa na cha ziada, yani matumizi yako ya kawaida unapata na cha ziada unaweka hakiba. Nataka kwenye hichi cha ziada toa sehemu ndogo, si kingi hivyo cha kutoa, 2% si kitu kikubwa sana. Kwenye mali yako iliyokaa mwaka mzima ukaambiwa utoe 2.5%, wala si kitu kikubwa, hakikutetereshi chochote. Lakini mtu pia anakuwa mgumu, hatoi hiyo ambayo sio haki yake. Akiulizwa kwa nini ukaenda motoni, ndo anafahamu siku hiyo makosa yangu yako hapa na hapa. Kwa hiyo Ibn Kathiri anasema kwa kujibu masuala hayo, jawabu zake zinaainisha hawakutekeleza haki za muumba wao kwa kupitia sala, ibada ya sala, na hawakutekeleza haki za viumbe wenzao kupitia zaka au sadaka. Ndio maana ya lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin. Jengine ambalo ni sababu ya kwenda motoni, wa kunna nakhudhu ma'al khaidin, tulikuwa tumelewa kwenye starehe pamoja na waliolewa. Tuliona kama tumepelekwa duniani mahala pa kuenjoy. Al-khawd ni kutumia wakati, nguvu, mali kufanya jambo ambalo kidini halina faida, ndo khawd. Unatumia wakati, unatumia mali, unatumia akili, lakini kwenye jambo ambalo kidini halina faida yoyote, hupati thawabu, haridhiki Mola wako. Hiyo ndo khawd. Kama unapoteza wakati bure, unapoteza mali bure, unapotumia akili yako vibaya, yani unaipa mzigo tu akili kwenye mambo ambayo hayana faida kwa vigezo vya dini. Kwa hiyo anasema na sisi tulikwenda duniani tukawa tumepumbaa pamoja na waliopumbaa, tunafanya mambo ya ovyo yasiyo na faida mpaka umri umeisha, tuko huko. Yani maana yake wa kunna natahaddathu bilbatil, tulikuwa tunaongea batil, tuna implement batil, yani tunatekeleza mambo ya batil, sio aliyoyataka Mola wetu. Ma ahli alghawaya wadhalala, tulikuwa tunashirikiana sana na watu waliopotea, watu wapuuzi waliopotea, sisi ndo marafiki zetu. Kwa hiyo ukielekezwa kwenye mambo ya dini unasema unapoteza wakati, sio ishu, hayana faida. Lakini kwenye mambo yako ya lahu huko huko ndo unako marafiki na muda mwingi unatumia huko. Siku zinaenda, wewe unabadilika, unazeeka mpaka mauti yanakufika. Huku kwenye dini hukukupa umuhimu. Wewe uko kwenye maisha yako ya kisiasa, ya kibiashara, ya kiuchumi, anasa na starehe, kutafuta mali na mambo mengine. Wakati hiyo mali hata ukiipata huitendei haki. Hiyo ndo khawdhi inaitwa. Siku hiyo ndo mtu anaenda kujua, wa kunna natahaddathu bil batil, tulikuwa tunaongea batil. Ma ahli alghawaya, pamoja na watu wapuuzi ambao dini si kipaumbele chao. Wadhalala, watu walio katika upotovu, hawakukubali uongofu uliotoka kwa Mola wao. Hao ndo walikuwa wenzetu muda wote tulioishi. Wanaqau mahum, tulikuwa tunashirikiana nao, tunakaa nao watu wa aina hiyo, fi ma la yambaghi, kwenye mambo ambayo hayakupaswa sisi kushughulika nayo, minal abatili, katika masala ya batili mbalimbali. Kwa hiyo anatumia mtu pesa zake kusapoti michezo. Sasa ukisapoti michezo ndo unapata thawabu, ndo Allah anaridhika na wewe. Anasapoti mashindano ya mamisi, wanawake wanaokaa utupu, pesa nyingi anawekeza huko, mradi apate jina tu, apate kiki, aambiwe fulani naye ni mfadhili wetu na hivi na hivi. Batil ndo anawekeza sana, kwenye haki haonekani. Hapa duniani hajui kuwa anaharibu, lakini siku atakapoulizwa hana jawabu nyingine zaidi ya kujibu hivyo. Qala fi tashili Amesema shekhe aliandika tafsiri ya Tashili, wal khawdu, hii neno khawd wanajibu kunna nakhudhu maa alkhaidin. Alkhawdu huwa kathratu lkalami. Alkhawdu ni kuongea sana, maneno mengi, kama wanasiasa vile. Kwa mfano, kathratul kalami ni maneno mengi, bima la yambaghi, lakini maneno yenyewe hayana faida kwa vigezo vya dini, lakini kwenye dunia yao watu wanayoongea na faida nao, na ndio maana wanatumia muda mwingi, mali, gharama kuwekeza huko. Lakini kwa vigezo vya dini wanasema mengi ambayo hayana faida, ya uongo, ugombanishi na mambo mengine kama hayo. Yani wao wamekaa katika upande, mara nyingi wanaikosea dini, wanafanya ya dhambi, na wenyewe wanakaa na roho zimewatulia, wanajiona kama wako salama. Kwa hiyo alkhawdu huwa kathratul kalami bima la yanbaghi, ni kusema sana kwenye mambo ambayo yasiyopasa mtu kusema. Min albatili wa shubha, katika masala ya batil na mambo yenye utatanishi. Wanaengage huko muda, mali kwenye masala ambayo hayana faida yoyote. Hiyo ndo khawdu. Kwa hiyo atajua siku hiyo kwamba sisi tulikuwa muda wetu wote tuliopewa duniani wa kufanya matayarisho ya mafanikio ya akhera tuliupoteza kwa kuwekeza kusikokuwa na faida. Na la nne, wa kunna nukadhibu biyaumiddini, muda wote tulioishi duniani tulikuwa tunaikadhibisha siku ya malipo. Kukadhibisha ni kusema kitu si kweli, uongo, hakifai, hakina faida, wakati umeambiwa kina faida muhimu, ni kweli, we ukasema tofauti. Kwa hiyo tuliambiwa tujiandae na siku ya malipo kwa kuyafanya yale ambayo huku tutakuja kulipwa. Hatukufanya maandalizi na hatukuyafanya yale ambayo huku tungelipwa. Na ndio maana tumekuja huku, tumekuja na zero, hakuna cha kulipwa. Kukadhibisha kitu si kwamba lazima useme hakipo. Unaweza ukakubali kipo. Hata na wewe ukidhulumiwa utasema tutaonana chini ya mkunazi. Wasema Mungu hakimu, haki yangu nitaipata japo siku ya kiyama. Wanajua watu, lakini yeye mwenyewe kuwekeza akaandaa yale ambayo ya kwenda kumfaa huko, hana time. Anaamini kuna kiyama, kuna malipo, lakini hafanyi. Sasa kama hufanyi ni sawa sawa na kuwa huamini. Kama unajua nikifanya hili nitalikuta ninakokwenda. Watu wanayafanya hili na kama hili ili wakakute wanakokwenda. Kama unaamini hili utalikuta, mbona wewe hufanyi? Ina maana hulitaki. Kwa hiyo huku ni kukadhibisha. Hata kama hukusema maneno, kitendo ni msemaji mzuri zaidi. Wa kunna nukadhibu biyaumi din, ai kunna nukadhibu biyaumi alqiyama, tulikuwa tunaikadhibisha siku ya kiyama. Hatuiamini vyema na hatukufanya matayarisho yoyote yanayohusiana na siku hiyo. Wa biljazai wal maadi, pia tulikuwa tunakadhibisha kama kuna malipo, na tulikuwa tunakanusha kuwa kuna marejeo baada ya kuondoka duniani. Tulikuwa kama tunahisi dunia ndo hiyo hiyo, ikisha ndo imekwisha, hakuna kinachofuata baadaye. Kwa hiyo hatukujisumbua kuandaa cha baadaye. Wa innama, na si vinginevyo, ukhira takdhibu biyaumi dini. Katika mtiririko wa aya hili suala la kuikadhibisha siku ya malipo limetajwa mwisho, ilhali ndo la mwanzo lililosababisha hayo ya mwanzo yatendeke. Hapa Allah kaliweka mwisho, ukhira limewekwa mwisho, atakdhibu, suala la kukadhibisha, biyaumi dini, siku ya malipo, taadhima lahu, kwamba hili ndo jambo kubwa lao, limetajwa mwisho, lakini ndiyo kubwa lao. Hili ndo sababu ya hayo mengine matatu. Kwa sababu huamini siku ya malipo husali, kwa sababu huamini siku ya malipo hutoi zaka, hutoi sadaka, husaidii maskini, kwa sababu huamini siku ya malipo unatumia wakati wako kwenye upuuzi kuliko kufanya kheri. Hizo kheri wewe huamini kama ni kheri. Yote chimbuko ni kutokuamini siku ya malipo. Kwa hiyo hii inatumika sana katika Qur'ani. Hutajwa vitu vile vilivyokuwa vya mwisho, Kile cha kwanza kikatajwa mwisho ili we akili yako ianze kuondokea na kile kilichotajwa mwisho, kwa sababu ndicho muhimu chao. Kwa hiyo sosi ya mtu kuharibikiwa mpaka akakosa nafasi ya peponi ni kwamba hafanyi maandalizi na siku ya Kiyama, kama kwamba haamini kuwa ipo, anakadhibisha siku ya malipo. Liannahu, kwa sababu hili suala la kukadhibisha siku ya malipo, a'dhamu jaraimihim, ndiyo kosa lao kuu kuliko hayo matatu yaliyotangulia. Kosa kubwa kabisa walilolifanya ni kutokuamini siku ya malipo na kuacha kujiandaa nayo. A'dhamu jaraimihim, hili ndo kosa lao kubwa kabisa. Wa afhashiha, na ndiyo baya zaidi. Ukiamini nikifanya hichi ninapata thawabu, wacha Mungu hizo thawabu ndo wanazozitafuta. Tena wanadunduliza hata ndogo ndogo nyingi tu, usitake makubwa makubwa walioyafanya watu. Hizi ndogo ndogo za mara kwa mara mara kwa mara ndizo ambazo huwa zinajaza sana kapu. Mfanyabiashara hutononoka sana kwa vitu vya bei ndogo vya reja reja, kauza 1000, 3000, 5000, 12,000, 6000. Lakini mwisho wa siku akifunga duka akafanya mahesabu, anasema nimelaza 500,000, 800,000, milioni. Kashinda kutwa kwenye biashara zake, anahangaika, lakini anakusanya kidogo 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 kidogo. Na ukipatana naye kwenye bei aliyokupa nipunguzie hiyo 5,000, anakuambia ah, hiyo ndo faida yenyewe. Au kitu cha 1000 mwambie 200 sina na 800, sasa wallahi hiyo ndo faida yenyewe kwenye hicho. Anajua udogo wa pesa, nikimsamehe huyu 500 na huyu 500 na huyu 500, wakifika 10 hawa 5,000 hiyo weshanyang'anya mimi. Naona ajua. Na thawabu, mwenye kujua kutafuta thawabu ni hivyo hivyo, hadharau vitu vyenye thawabu hata kama vidogo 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 tu vya kawaida, anajua thamani yake. Nikishinda kutoa leo nikafanya vitu vya thawabu 1 2 3 4 5, vikikusanyika hivi nimeshawekeza katika faida zangu za akhera. Hadharau katika mema mtu wa kheri, na pia hadharau katika mabaya, akasema hii dhambi ndogo tu, dhambi ndogo, anaiogopa kwa sababu ndo unadunduliza hizo dhambi. Huyu haamini siku ya malipo. Kwa hiyo kwa sababu haamini siku ya malipo, yeye hashughuliki na kufanya zile thawabu ambazo zikidundulizwa ndo zinaongezeka kwenye mizani yake, wala hashughuliki na kujikinga na yale ya dhambi anayafanya mara kwa mara. Ndo hiyo khawdh, anashirikiana na watu wabaya, yanafanyika mabaya na yeye yumo, anatoa mchango wake, anadunduliza kwenye mabaya, kwenye mfuko wake wa mabaya. Siku ya mwisho akiulizwa, anayakumbuka yote. Wa kunna nukadhibu biyaumi ddini, na tulikuwa katika mengi, moja lao kubwa lao ilikuwa tunakadhibisha siku ya malipo. Hata atana liyaqinu, tuliishi hivyo muda wote tulioishi duniani mpaka mauti yakatufika. Alyaqin ni mauti. Tangu tumepata akili yetu tumezembea we, tukafanya ovyo kwenye anga hizo, hata atana alyaqinu, mpaka mauti yakatufika, tumekufa vibaya. Hata jaana almautu, mpaka mauti yakatufika. Wa nahnu fi tilka almunkarati, bado sisi tulikuwa tupo kwenye maovu maovu kama hayo ya kutokuswali. Hata kama unaswali huswali vizuri, hutoi sadaka, hata ukitoa unaziharibu mwenyewe, kuna vitu vinaharibu sadaka. Halafu umezama katika watu wa batil, ndo marafiki zako, watu wa kheri ndo maadui zako, muda wote uko hivyo. Na lile lililobeba yote hayo ni kwamba huamini kwamba kuna siku haya unayoyafanya utakuja kuyakuta. Umekadhibisha siku ya malipo, ukaishi katika hali ya kukadhibisha mpaka mauti yakakufikia. Hata atana alyaqinu, maana yake hata jaana almautu, mpaka yametufika mauti. Wa nahnu fi tilka almunkarati wadalalati, Sisi bado tulikuwa tupo katika maovu hayo na upotovu kama huo. Tabia yetu haikuwa nzuri, amali zetu sio njema, marafiki zetu wabaya, kheri hatukufanya mpaka mauti yametufika, tuko hivyo.